Karibu katika sehemu ya 5 msimu wa pili simulizi Ndugu wa Mume. Katika sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Collins alikuwa ameenda kule mafichoni Denmark, alikuwa amemficha Karisma pamoja na Lali, na mwishoni kabisa walikuwa wako chumbani. Lakini mwishoni kabisa pia tuliona kwamba Juliana naye alikuwa anafuatilia mienendo yote ya Collins, ikionekana pia alikuwa anahitaji kujua uwepo wa Karisma ni wapi anakopatikana. Kumbuka kwamba alikuwa na visa kwelikweli juu ya Karisma kwa sababu alikuwa anahisi amehusika na kifo cha bibi, yani mama yake mkwe. Nini kiliendelea? Basi twende pamoja ndani ya sehemu ya 5 tutajua nini kiliendelea. Mtunzi akiwa ni Salma Ramadhan, mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, ndo andaji wa simulizi na unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia ndani ya SMix hapo kwa inapatikana mpaka mwisho kabisa. Lakini pia unaweza kuipata kwa WhatsApp nambari 0677 0620 012 mpaka mwisho kabisa, pia tucheki huko. Tuende pamoja basi ndani ya sehemu ya 5 msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Lisma aliita Collins kwa sauti na bado hakupata majibu. Risma jamani. Baby nakuja, alijibu Risma na kutoka ndani ya chumba chake akimpatia kibegi. Lakini kwa nini sasa unaenda usiku usiku hivi? Aliuliza Risma. Nimekwambia kwamba sihitaji watu wajue kama nipo huku, hivyo lazima nirudi tu saa 11 hii kule hotelini. Haya, si utakuja mchana tena? Labda leo jioni, maana nitapitia shuleni kwa Rali. Collins, lakini si nilikuomba kwamba nitoke na wewe mume wangu? Si nilikubali jamani mke wangu? Alizungumza Collins na kumsogelea Karisma kisha akambusu mdomoni. Kwa hiyo saa ngapi sasa utakuja? Aliuliza Karisma. Wewe unataka tutoke saa ngapi? Nataka tuende wote kliniki, alafu pia tuende sehemu za kufurahisha. Tupate lunch, tuzunguke tena, alafu tupate dinner, turudi nyumbani tulale. Sasa mbona utakuwa umechukua siku yangu nzima yote? Si ni siku moja tu? Alijibu Risma na kumtengeneza vyema shati lake. Basi kesho hiyo, maana ratiba leo imejaa sama mwenye mtoto wangu. Haya. Alafu yule mama mnayeishi naye huku ndani sijamuona mimi kuanzia nije. Anaendaga kwa mwanae, anakaa kama siku 4 hivi alafu anarudi. Haya, mimi nakuacha. Collins alimbusu tena Karisma kisha akaondoka zake. Rinsi aliita Karisma kisha akamkimbilia na kumkumbatia kwa nguvu kwa akilia. Rinsi alitabasamu na kumkumbatia Risma. Nikuletee zawadi gani nikirudi? Risma alimkumbatia tu na alipomaliza alijitoa na kufuta machozi yake. Ujitahidi basi wahi kurudi. Sawa mke wangu. Nakupenda eh? Rinsi alimalizia kuyafuta machozi yake na kumbusu mdomoni. Bye. Aya. Kwa nini jana hajaenda kwenye tafrija? Aliuliza Juliana. Alitoa taarifa kwamba yuko bize ila alikuwa yuko chumbani kwake tu masaa yote hayo. Alijibu mfanyakazi wa Collins aliyetoa taarifa kwa Juliana. Au anaumwa? Aliuliza Juliana. Hapana, kwani aliamka alfajiri kama kawaida yake tu. Sawa, endeleeni kulipa taarifa zake. Juliana alikata simu na Catherine alimsogelea. Mama, unaongea na Collins maana kuanzia aende hajawahi hata kunipigia simu. Wewe unasemea simu? Mimi hata message nitumia. Alijibu Juliana na Madaraka alitoka ndani ya chumba chake na Penina akiwa yuko nyuma yake. Madaraka, nimekuuliza huyu mwanamke ni nani? Simjui. Alijibu Madaraka na Penina alimtupia picha zikimuonesha Madaraka na msichana mmoja akiwa hapo kitandani. Madaraka alimtizama na Juliana alikwenda kuziokota zile picha. Ha, Madaraka! Robert aliingia pamoja na mama yake na wao walisogelea zile picha na kuziokota. Robert alimsogelea Madaraka na kumpiga ngumi. Madaraka alitabasamu kisha naye akamrudishia ngumi yake. Walitaka kuanza kupigana na Joshua alisimama katikati yao. Ninyi nyote nifuateni. Madaraka alimtizama Robert kisha waligeuka na kumfuata Joshua. Penina aliketi chini na kuanza kulia. Huyu mpuuzi anitambui mimi nani eh? Sasa subiri na aone. Alikula kiapo hicho Robert na kumtizama Madaraka. Upande mwingine. Yes, thank you. Kwamba ndio, asante. Ilikuwa ni maneno ya Collins akiwa na agana na principal. Lali alimfuata na kutabasamu. Bro, ukipatikana na video au picha zote chafu nimeambiwa kabisa kwamba watakufukuza shule. Na ukishafukuzwa shule, baba, habari yako ndo imeishia hapo. Mambo ya kusema kwamba bro ana hela atanihamisha tu shule nyingine, sahau kabisa hilo. Sitafanya tena upuuzi, yani sithubutu hata kidogo. Alijibu Lali na Collins aliingiza mkono wake kwenye suruali yake kisha akatoka na wallet na kutoa fedha.
Akamhesabia Lali na kumpatia. Uhonge sawa eh? Au ununua MB na udownload upuzi wako ununue na CD 7 bangwe. Ah, kumbe niko na mtoto mkubwa hivi, alijibu Lali na kupokea fedha zile na kutabasamu. Huyo Henriki nikipata taarifa bado uko na urafiki naye, huna bahati mdogo wangu. Nitakupiga kipigo cha jana cha mtoto kile. Ah, nimekuelewa jamani, mbona unarudia rudia maneno yako wewe bro bwana? Haya, alijibu Collins na kurudisha wallet yake mfukoni. Bro, naam. Simu basi na laptop. Simu na laptop vimefanyaje? Ah, nilikuwa naomba unirejeshe. Collins alimtizama na Rali alimtizama vile vile. Haya, basi laptop tu. Hiyo utapata, ila simu sahau kabisa, alijibu Collins na kuondoka zake. Vitu vyangu utanipa vyote mbona? Alijisemea Lali, na alipogeuka akiwa na fedha zake mkononi alimuona Henrik akamfuata. Aiwe, nani anataka kufumuliana mikata tena? Lali alimpita kama mfahamu vile. What's wrong with him? Akimaanisha kwamba na shida gani? Aliwauliza wenzake na wote waligeuka na kumtizama Lali. Who was he? Yule alikuwa nani? Maybe his brother-in-law. She has got a pregnant sister. Akimaanisha kwamba labda ni bwashe wake kwa sababu ana dada mwenye mimba, alijibu mwingine. Upande wa Karisma alikuwa kitandani, alimpigia simu Collins na ilipokelewa. Jamani Risma, kwani umeniwekea vocha shilingi ngapi? Mbona kila saa unapiga piga tu na kutuma message? Kwa hiyo nisikuulize unaendeleaje? Aliuliza Risma na kujilaza kitandani. Ndio kila saa sasa? Aliuliza Collins na kushuka ndani ya gari lake kisha akapaki vyema huku akiwa na ua lake mkononi. Kila saa ndio. Kwani ni vocha yako? Kwanza nakupigia nihakikisha kwamba uchepuke huko. Rinsi alikuwa ameshafika mlangoni, aliingiza password na kufungua mlango. Sasa wewe unaweza kunizuia nisichepuke? Aliuliza Collins kisha akauliza tena. Uko wapi? Chumbani nimejilaza zangu, alijibu Karisma, na Collins alimuuliza, kwa nini umelala sasa? Siri niongee na wewe. Kwa hiyo kuongea na mimi hadi ulale? Aliuliza Collins akafungua mlango kisha akaingia ndani. Si ndio navuta ma feelings? Alijibu Karisma na kutabasamu. Haya, vuta sasa. Collins alisimama mbele ya Karisma na Risma aliinuka kwa furaha sana kisha akamkumbatia. Wewe ni mwongo. Ulisema utarudi jioni alafu umekuja saa 5 hii? Wewe ndio unanifanya nikumisi kila saa unapiga piga tu simu na kutuma message. Risma alimkumbatia zaidi. Mwanaume wangu mzuri wewe, nakupenda. Nakupenda pia mwanamke wangu mzuri. Haya, twende huko sijui wapi ulisema. Kliniki kesho, alijibu Risma na kuanza kumvua shati. Basi twende zile sehemu zingine. Ah, mpaka kesho. He, kwa nini sasa? Aliuliza Collins. Kwa sababu leo tayari nimeshapata cha kukufanyia, alijibu Risma na kumbusu Collins. Jamani, nifanyie basi hivyo, ngoja mimi nivue kabisa nisikupe hata shida. Collins alivua nguo zake na kujilaza kitandani. Haya, anza. Jinga wewe, amka tena nikakuogeshe. He! Collins alishangaa kisha akajinusa kwamba nanuka au? Hapana, mimi nataka nikakuogeshe tu. Sio kwamba ulitaka tufanye tabia mbaya wewe? Aliuliza Collins na kujiinua kitandani kisha akakaa. Ah, nataka nikuogeshe bwana, twende. Risma alimshika mkono na Collins alitoka kitandani. Hapa sasa nijidai kukataa ndo nitakapojua kichaa chake cha mimba kipoje. Ilipita lisali zima na bado Collins alikuwa yuko ndani ya sinki la maji. Risma, nitaumwa eti tayari jamani. Namalizia hapa mguuni hapa mara moja Collins. Haya, fanya haraka, alijibu Collins na Karisma alimwambia tayari. Collins alitoka ndani ya sinki haraka haraka kisha akajifunga taulo. Bado una mapovu bana, alizungumza Risma na Collins aligeuza tu shingo yake. Kwa hiyo unatakaje tena? Njoo kwa hapa. Risma alifungulia shawa na Collins alitoa taulo lake kisha akasogea huku akiwa ananungunika moyoni. Yaani hiki chote ni kelele changu tu. Yaani bora hata ningebaki zangu tu kazini leo. Risma alianza kumgeuza na kuhakikisha kwamba maji yanafika pande zote. Bado huku mgongoni sijakusugua vizuri. Alifuata brashi na kulipaka sabuni. Nini unataka? Kwa mgongoni hapa bado kidogo. Kama kuoga ni raha, basi oga we. We mpumbavu nini? Yaani umeshaniketisha kwenye maji zaidi ya lisaa alafu unaniambia eti ujinga ujinga gani hapa? Collins alimpisha na kwenda kufunga taulo kisha akatoka nje ya bafu huku akimwacha Karisma aliyekuwa akilia. Atajua mwenyewe, aliye mpaka we na njano, hayanihusu mimi. Kwanza ndo naondoka hapa na kuonana tena majaliwa.
Alivaa nguo zake na Risma alitoka bafuni akiwa na brashi lake huku akizidi kulia. Hivi nafikiri najali sasa lia mpaka uwe na njano. Yaani bafuni sirudi ngo. Yaani usijifanye eti kwamba una kichaa cha mimba hapa. Mimi mwenyewe hapa nina kichaa cha stress tu hapa. Collins alibeba koti lake na kuondoka zake huku akimwacha Karisma akiwa yuko chini analia tu. Alipanda gari lake akiwa na fyonza tu. Una mimba, una mimba. Hiyo mimba umebeba jiwe au? Kukalisha mwenzako bafuni zaidi ya lisali moja ndo unaniambia? Collins, hapa sijakusugua vizuri. Kwenda huko pumbavu wewe. Ala. Linsi aliendesha gari kwa zaidi ya dakika 10 na alifunga breki za gari kisha akapaki pembeni na kukumbuka Karisma alivyokuwa amekaa chini na kulia. Sasa mimi hapa sijang'aa wapi kama sio kusumbuana tu hapa. Aliwasha gari akiwa na fyonza na kutizama namna ya kurudi. Alirudi ndani na bado alimkuta Karisma akiwa analia tu mkononi akiwa na brush lake la kuogea. Alimtazama kwa jicho la hasira kisha akavua koti lake na kulitupa chini. Nisumbue tu. Nisumbue tu na kuambia uone kama nitakaa nirudi hapa wewe mpumbavu wewe. Alivua nguo zake na kubaki na boxer. Haya, njoo sugua hapo ambako unaona kwamba kujang'aa. Risma aliamka. Risma aliamka na kufuta machozi yake kisha akamfuata Collins na kuanza kumsugua mgongoni. Twende bafuni. Hivi Risma, hivi hunioni hata huruma? Nimekaa kwenye maji ya moto zaidi ya lisali zima na bado unarudi tena huko jamani? Mimi si nitaumwa eti. Sasa sinamalizia tu hapa tu. Alirudia kauli yake Risma na kumtizama Collins. Haina tabu. We nifanye tu niumwe, si ndio raha yako? Haina shida. Collins alirudi zake bafuni na Risma aliingia taratibu akiwa na blush lake. Haya, njoo we nifanye tu mimi niumwe. Basi twende nikakupake mafuta alafu nikuvalishe nguo. Umeridhika? Aliuliza Collins. Mimi sitaki uumwe, sasa ukiumwa kesho mimi nitaenda na nani? Mke wangu ni mzuri jamani. Haya, ngoja basi nitoe haya mapovu ukwe. Rinsi aliwasha shawa na kukaa hapo kwa sekunde kadhaa kisha akatoka na kuvua boksa yake huku akijifunga taulo. Baada ya siku tatu, Collins alikuwa amerejea nyumbani na muda mwingi alionekanika akiwa busy na simu hadi ofisini kwake. Umepata mchumba nini maana kila siku tu uko busy na simu? Aliuliza mfanyakazi wake na Collins alitabasamu. Nimepata biashara online na inaniingizia pesa, sasa nitaanza kucheka cheka kweli? Mfanyakazi wake aliondoka na simu ya Collins iliita video call kupitia WhatsApp. Alijitengeneza vyema kabisa kisha akaipokea. Hello, mume. Naam, alitikia Collins na kutabasamu. Ilipita mwezi mmoja na nusu Collins akijisahau na muda wote alikuwa yuko busy na simu yake. Kathe alikuwa anamfuatilia na aligundua mahali anapoishi Karisma pamoja na Lali kupitia kijana wake PK. Sawa, ona kitu ninachoenda kufanya juu yako hadi shetani mwenyewe atanishangaa. Aliandaa tiketi ya kuelekea Denmark bila mtu yote kufahamu na sasa ilikuwa imebaki mwezi mmoja tu kabla ya kujifungua kwake. Upande wa Corin, we mongo mongo, sema sasa wiki hii nina surprise kwa ajili yako. Yalikuwa ni maneno ya Collins kwa mkewe. Zawadi gani? Kwani zawadi inatangazwa? Aliuliza Collins na Risma alicheka. Haya, Lali yuko wapi? Aliuliza Collins na Juliana alisikia swali lile. Lali? Aliuliza Juliana. Lali ina maana bado hujamwona mpaka leo? Nimesema kwamba mtafute huyo mtoto mpuuzi sana. Lindsay aliita Karisma kwa mshangao na Collins alizidi kulalamika. Nimesema mtafute, eh? Amelipuka na ndege gani sasa? Mtafute, zunguka mpaka kwenye misitu, mtafute huyo mtoto na uniletee hapa. Alikata simu na kufyonza kwa hasira kweli kweli. Eti haonekani? Haonekani. Nitampata, subiri tu na aone. Alimtazama mamake na Juliana alibaki kumtazama vile vile. Oh, sorry, kumbe umesimama hapo. Unasemaje mama? Kathy tayari alishawahi kuwa na mtoto? Sijaelewa swali lako, alijibu Collins. Juliana aliyatupa makaratasi mezani kwa Collins na kumuuliza, kabla ya Kathy kuolewa, na yeye alishawahi kukuambia kwamba ana mtoto? Sababu vipimo vya hospitali vinaonyesha kwamba alishawahi kuzaa. Ndiyo, alijibu Collins na mamake alimuuliza, mtoto wa nani? Kwa sababu Kathy nimemlea mimi hapa nyumbani na hakuwahi kuaga na mimba. Hiyo inamaanisha kwamba vipimo vimekosewa, alijibu Collins na Risma alipiga simu. Collins aliikata kisha akampatia ushauri. Au si umuulize tu mwenyewe? Kathy aliingia na kuuliza, niulize nini? Ulishawahi kuzaa? Aliuliza Collins na Kathy alitoa macho akimtizama Collins aliyezidi kukata tu simu ya Karisma.
Collins alirudisha macho yake na kumtizama Kathy aliyekuwa akichekesha. Unamaanisha nini kuniuliza swali kama hilo? Aliuliza Kathy, na Collins alichukua yale makaratasi pale mezani na kumrushia Kathy aliyeyadaka. Haya ni majibu kutoka hospitali ya kwamba mimba uliobeba sio mimba yako ya kwanza, tayari una mtoto. Collins aliuliza Kathy na kuanza kulia huku akitafuta njia ya kujitetea pale. Kwa hiyo unanitafutia mimi plani za uongo hapa, si ndio? Mimi nimezaa lini? Nitajua labda hiyo miaka ambayo ulikimbia ndo ulikuwa na mimba ukaenda kuzalia huko na ukarudi. Collins, nimeamini ya kwamba hunipendi hata hicho nilichokibeba katika tumbo langu pia hukitambui kama ni kiumbe chako wewe. Sawa, mimi mwanangu hata kutambui kama babake, eh? Ishi tu uwezavyo na hata siku moja usije ukamtafuta huyu mtoto. Kathy aliondoka na makaratasi yake na mamake, na Collins alimwambia, we mjinga nini? Unaishaje damu yako ipotee? Madokta wanakoseaga, hakuna uwezekano wa Kathy akawa na mtoto ili hali alikaa nyumbani kwa muda wote huo. Kathy alipanda kwenye gari lake na kuyatupa yale makaratasi kwa kuyachana chana. Alitabasamu na kusema, sasa nimepata urahisi wa kumfuata huyo mpuuzi Risma. Alitazama tumbo lake na kutabasamu. Utabaki hai Karisma kwa sasa kwa sababu ya mimi namhitaji huyo mtoto wa Collins ili kumwaminisha Collins na familia kwamba mtoto aliye ndani ya tumbo langu ni wa kwao. Alitabasamu na kusema, ninakuja kwa ajili yako. Zilipita siku kadhaa na alionekana Kathy akishuka uwanja wa ndege na kijakazi wake PK. Umeshajua mahali anapoishi? Ndio madam. Vizuri sana. Sasa kazi inaanza. Alijibu Kathy na kuzidi kutabasamu tu akiwa anasonga mbele. Siku mbili baada ya kuwasili kwa Kathy, alionekana Karisma akiwa yuko sokoni pamoja na Lali wakichagua chagua tu baadhi ya vitu kwa ajili ya matumizi yao. Embu tupike mboga gani leo? Aliuliza Risma. Bwana we, unanichelewesha mimi hapa, nataka niende zangu mazoezini, hivi tulivyo vibao vinatosha kabisa. Alizungumza Lali akitizama saa yake. Basi nipelekee vitu kwenye gari na uende zako, mimi bado natafuta mboga hapa. Gari sasa si umefunga? Si unachukua funguo na kurudisha au? Haya, alijibu Lali na kuondoka. Kathy alitazamana na PK kisha wakamtizama Karisma tena aliyeonekanika kuwa busy akizidi kutafuta tafuta mboga. PK alitoa kitambaa cheupe kisha akakiweka dawa na kutizama kulia kushoto kama kuna aliyekuwa anawatizama. Alianza kumsogelea Karisma taratibu kabisa akiwa na PK, kwani wakati huo muuzaji alikuwa yuko busy na wateja wengine. Ghafla mbele yao walimuona Collins na kugeuka kwa haraka sana. Haraka haraka, twende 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 twende. Walianza kutembea kwa haraka haraka na Collins alifanikiwa kuwaona ila hakuwatilia maanani. Hii harufu kama perfume ya Kathy na umbo ni hivyo hivyo kabisa, alijisemea na kuzidi kumsogelea karibu kabisa Karisma. Alisimama pembeni yake na kuchagua samaki mmoja mkubwa kweli kweli. Vipi, ungependa nikununulie huyu? Aliuliza na kuachia tabasamu usoni mwake. Linsi, aliita Risma kwa sauti ya mshangao iliyokuwa imejaa furaha usoni mwake huku akimkumbatia. Surprise! Wow, nimependa surprise yako mume wangu. Lali alirudi na kumsalimia Collins. Bro, shikamoo. Baraba, vipi? Safi tu. Lali, si ulikuwa unataka kwe? Wapi, wapi, wapi? Mimi nilitanguliza tu vitu kwenye gari ili visiwe vingi mikononi mwangu. Ndo twende wote. He! Alishangaa Karisma na kumtazama mdogo wake. Lali alitabasamu na Collins aliuliza, alitaka kwenda wapi? Kununua simu, alijibu Risma. Kununua viatu bwana, alijibu Lali. Walitazamana kisha kila mmoja alirudia alichokuwa amekisema mwenzake. Collins aliwatizama wote na kuwauliza, mnaweza kuniambia ukweli sasa? Yeye Lali alisema kwamba anataka kuwahi mazoezini. Kwa hiyo umwache mke wangu sokoni, we uende zako huko, si ndio? Hamna bro, nilikuwa namtania tu. We dogo, unazingua sana wewe. Alifyonza Collins kisha akatoa fedha na kumpatia. Na uwahi kurudi nyumbani sawa? Ndio, asante bro, alijibu Lali na akapokea fedha zile alizokuwa amepatiwa na kuaga akaondoka zake. Ulishampatiaga simu yake? Hapana, alijibu Risma akiwa na tabasamu usoni. Haya, unachukua huyu niliyekuonesha au mwingine? Huyo huyo, tunataka nikakutengenezee supu na ndizi unywe. Nitakusaidia kutengeneza. How much? Akimaanisha bei gani? Alimuuliza muuzaji, na Risma bado alijawa na tabasamu tu. Walirudi ndani na Risma alikuwa akimuuliza maswali. Kwa hiyo tunarudi sasa hivi au tunarudi wote? Jamani, si nimesha kujibu ndio? Haya.
Huondoki tena mpaka nizae, si ndio? Ndio. Wewe ulijuaje kama niko sokoni? Simu yako nimeitaki popote ulipo, najua labda tu uiache tu simu yako ndani. Collins aliita Karisma na kusimama mbele yake. Twende basi nikakuogeshe mume wangu eh. Mimi huyo? Aliuliza Collins na kumtizama. Na kuogesha kidogo tu eh. Sitaki mwe. Alijibu Collins na kuelekea zake jikoni akiwa na vitu vyake mkononi. Na hisi njaa hapa, nile ni shibe ndo tuingizane bafuni huko, tofauti na hivyo siingie huko bafuni. Kathe alibaki nje na Pike wakiwa wanatizama nyumba anayoishi Karisma. Na muhitaji mtoto wa Karisma. Mtoto wake aje kwangu kisha wa kwangu nitampa yeye. Yule ni nani aliyeingia kule? Anaonekana kama mfanyakazi mpya, maana yule mwingine alikuwaga ni mama hivi, ila huyu hapa kazeka kumzidi. Alijibu PK na Kathe alimwambia, nipeleke ndani hospitali na kliniki Risma. Nahitaji kuwafahamu wakunga watakaomzalisha. Pia nahitaji wao nifanye mimi nizae siku moja sawa sawa na Risma. Mimba ya Risma ilifikisha miezi 8 na siku 9 na ghafla tu alianza kujisikia vibaya tumboni mwake, na hapo ulikuwa ni usiku wa manane. Risma aliita Collins na kuwasha taa, kwani alianza isikia milio ya Risma akiwa na guguma tu kutoka usingizini. Nini shida? Aliuliza Collins, na bado Risma hakuyafungua macho yake zaidi ya kuguguma tu. Collins alimuinua kutoka kitandani kisha akamsimamisha kwa kumlaza kifuani mwake huku akimuhitaji ayafungue macho yake. Fungua macho basi, acha kuniigizia hivyo bana. Risma aliongea tu. Mimi najisikia vibaya tumboni mwangu kunauma. Haya, na kupeleka hospitali, ila fumbua sasa macho yako. Mazito. Fumbua bana macho, mimi unanitisha eti. Ris, najitahidi ila siwezi, nahisi kulala tu. Lali, Lali. Aliita Collins kwa nguvu sana na bado hakupata majibu. Alijivuta na kupiga simu. Naam, aliitikia Lali kwa sauti ya kichovu kweli kweli. Hebu njoo chumbani hapa, fanya haraka sasa dadako hata simuelewi hapa. Nakuja, alijibu Lali na alikurupuka kitandani kisha akanyoshia chumbani kwa Collins na Risma. Vipi? Anasema kwamba tumbo linamuuma, namwambia kwamba afungue macho basi, anasema kwamba macho ni mazito, anaongea tu yani. Dada, dada. We Risma, we dada. Risma, aliita Collins na bado hakujibiwa. Alimtizama usoni na ghafla tu Collins alihisi vitu vilikuwa vinamwagika miguuni mwake. Ni kwamba anajikojolea au? Aliuliza Collins. Na Lali alipiga kelele. Mbona ni maji maji sijui, itakuwa tu anataka kuzaa. Twende la hospitali. Ah, muite bibi, fanya haraka. Alisema Collins na haraka haraka akainama na kumbeba Risma. Ui, jamani naungua. Alilia Collins baada ya kumbeba Karisma. Walifika ndani ya hospitali na Collins alikuwa yuko nje ya chumba cha kuzalishia. You can come inside, akimaanisha unaweza kuingia ndani. Rinsi aliingia na alisalimiana na daktari mmoja. Kwa kweli siku zake za kujifungua bado, ila pia kama atajifungua leo hamna shida. Tatizo ni kwamba njia yake bado ni ndogo sana, iko na kama sentimita 2 tu, hivyo tunasubiri njia iongezeke. Kwa hiyo akizaa hata leo haina shida? Hapana. Kwa nini sasa jamani, na miezi ni 8 tu eti na siku sijui 9 hivi? Inatokeaga ila mara chache sana kulingana na hali ya hewa au vyakula. Hivyo tunampumzisha hapa hapa kwa masaa kadhaa hadi pale njia itakapokuwa imekaa sawa. Na macho yake ni muoga tu, ila macho yake yako sawa, alijibu dokta yule na kuacha ndani. Risma, unajisikiaje? Mimi naumwa tu kila mara Collins. Nichue tu, nichue mikono yangu na miguu kidogo. Sawa, alijibu Rinsi na kuanza kupeleka mikono yake katika mwili wa Karisma. Kama hivi eh? Hivyo hivyo, alafu mimi huyo mtoto ananiuma sana jamani. Usijali, anatoka sasa hivi tu na maumivu yatapungua. Lilipita lisali moja na dokta alikuja na kumtizama Risma aliyezidi kupiga kelele tu za kwamba anaumwa kila mahali. Alimpima njia na kusema bado njia haijaongezeka. Sasa kwa nini jamani? Aliuliza Collins na alijitahidi kuwa mvumilivu tu. Palipambazuka hadi asubuhi na wodi nzima ilikuwa imetawala vilio tu vya Risma. Rinsi, hebu njoo mara moja. Collins aliinuka akitaka kumfuata dokta na alimzuia. Kwa maumivu alionayo lazima tu atakuumiza. Risma, unataka nini mke wangu? Mimi naumwa alafu unaniangalia tu hata hujanisaidia, eh? Hata na wewe ndo ambaye ulitaka mimi nibebe mtoto, mwambie mtoto wako bi atoke tumboni mwangu, mimi nimechoka eti. Risma alianza kulia na mwili wake wote ulikuwa unamtoka jasho huku akiwa mwekundu kila mara. Hebu subiri basi kidogo, atatoka tu.
Atatoka makalio yako mbwa wewe. Yaani kuanzia saa 9 usiku unaniambia tu kwamba atatoka mpaka saa 3 hii. Nimechoka eti. Collins, hebu fanya basi kitu mume wangu. Dokta, mtoe basi, aliomba Lins akimtizama yule dokta. Kama yatapita masaa mawili bado njia haijatanuka, basi tutamfanyia operation. Nifanyie sasa hivi, mimi sitaki tena, alisema Karisma. Collins, aliita dokta akihitaji jibu kutoka kwa Collins. Wewe mtoe tu, mke wangu anateseka sana ise. Sawa, alijibu dokta yule kisha akapiga simu iliyokuwa mezani. Prepare room for the operation, akimaanisha kwamba andaa chumba kwa ajili ya operation. Kutakuwa na makaratasi ya kusaini hapa Collins, embu nifuate huku. Waliingia manesi wawili na kusukuma kitanda cha Karisma kwa ajili ya kupelekwa chumba cha operation. Walipita chumba kimoja na Kathy alitabasamu kwa kitazama kitanda kidogo kilichokuwa na mwanae wa kiume aliyekushajifungua usiku wa kuamkia siku hiyo. Risma, nasubiri mtoto wangu unipatie ili mimi nikupatie mtoto wako wako, alijisemea Kathy ndani ya chumba kile. Mlango wa chumba cha operation ulifunguliwa na nesi aliita, Collins, can you please come inside? Kwamba Collins, unaweza tafadhali kuingia ndani? Rens aliingia ndani na Risma alikuwa akilia tu. Mimi naogopa haya mavitu mengi, uambie kwamba nitazaa tu, nitajitahidi tu nimsukume hadi atoke. Collins alimtizama dokta yule wa kike aliyekuwa akifahamiana naye na alimwambia, umesha saini karatasi ya kuruhusu operation ifanyike sasa hapa, hawezi kabisa kunielewa. Hebu tufanye hivyo kwa ajili ya usalama wake. Mimi sitaki bwana, nitasukuma tu, alijibu Risma na kumtizama dokta. What's going on? Kipi kinaendelea? Aliuliza dokta mkuu wa hospitali ile. She refused an operation, akimaanisha kwamba amekataa operation. Then shall I go away? Akimaanisha kwa hiyo niondoke zangu? Aliuliza. Just wait a little bit, kwamba subiri kidogo, aliomba Collins na kumshika mkono Risma. Hii haitauma Risma, na mimi nitakuwa hapa pembeni yako, sawa mamie. Fanya haraka tu mtoto atoke, akikaa sasa hivi atakufa eti. Eti atakufa? Aliuliza Risma akimtizama dokta. Ndio, kwa sababu mfuko wa uzazi umeshapasuka hivyo atakosa pumzi, alijibu dokta yule wa kike akimdanganya Risma aliyevua nguo aliyokuwa amevikwa. Haya, mtoeni basi mtoto wangu. Ilipita zaidi ya dakika 50 na hakuna dokta wala nesi yoyote aliyetoka katika chumba kile. Collins alibaki kuzunguka zunguka tu na alipita nesi mmoja mbele yake. Nesi, I'm sorry, how long will it take? Akimaanisha kwamba nesi samani, inachukua muda gani? Kabla ya kumaliza swali lake aliita, Collins, dume lako hili hapa. Alipatiwa mwanae mikononi mwake na kubaki akitabasamu tu. Mke wangu. Ah, muoga sana yule. Ila bado kidogo tu atazinduka maana operation imeenda salama kabisa. Asanteni, alijibu Collins na nesi mmoja alikuja. Can I have the baby? Akimaanisha unaweza kunipatia mtoto? Kwa nini? Aliuliza Collins na Lali alifika hapo hapo kwani alikuwa ametoka kidogo. He, tayari jamani. Embu nipe yangu wangu hapa. Alimchukua kutoka kwa Collins na kumgusa sehemu zake. He, kweli jamani, ni wa kiume? Bro, kafanana na mimi jamani ese. Can you please give me the baby? Akimaanisha tafadhali unaweza kunipatia mtoto? Why? Akimaanisha kwa nini? Aliuliza Lali na kuzuia kumpatia mtoto. Mpe tu, sijui hata wanamfanyia nini tena. Collins alimchukua mtoto kwa Lali na kumpatia nesi ambaye Lali alimfuata nyuma. Lali, aliita Lins. Naam, mwachie mtoto, nini shida? We, mimi na karibu na kwangu. Namfuata. Hii takataka nyingine imetokea wapi? Alijiuliza Kathy aliyekuwa amevalia mavazi ya kinesi. Mtoto alipelekwa ndani ya chumba walicho watoto wengine na nesi baada ya kumwona Lali alimlaza karibu naye kisha akaandika jina na kumvisha mtoto mguuni mwake. Lali alitabasamu na kubaki akiwa anamtizama mjomba wake huyo kupitia kioo cha jengo lile walilokuwa wameweka watoto. Kazuri jamani, jani vimidomo vizuri vizuri alafu keupe mpaka rayani. Kamefanana kabisa na mimi. Lali alionekana kama kichaa kwa Collins aliyekuwa amefika pale na yeye alibaki kumtizama tu mwanae huyo mdogo. Zilipita dakika 30 na Collins aliita, "Your wife has already woke up." Kwamba mkeo tayari ameshaamka. Lali, twende, alizungumza Collins. Ah ah. Alikataa Lali na kuzidi kupapasa kioo akimtizama mko wake huyo ambaye macho alikuwa ameyafumba. Lali, Risma ameamka. I say bro, si uende tu mwenyewe, mimi niko na kwangu hapa. Linsi aliguna na kuondoka zake akimwacha Lali hapo. Huyu mpuuzi huyu. Alalama Kathy kisha akapiga simu na kumpigia PK. Hebu fanya kitu huyo mpuuzi atoke hapo.
Sawa madam. PK alijitokeza hadharani na kuelekea kule alipo Lali. Alipofika alimpamia na kumwambia samahani. Lali alirudisha macho yake kwa mjomba wake na PK alijiuliza ni kwamba hamfahamu au ni vipi. Nimesema mtoe huyo mpuzi hapo, sina muda mrefu kwenye hospitali mimi. Najitahidi madam, ila nashindwa. Lali aliita PK na kurudi pale baada ya kuvaa vazi lake la kidokta pamoja na miwani. Wewe unanifahamu mimi? Aliuliza Lali. Dada yako Risma ana hali mbaya sana, hebu fanya haraka kabisa uende wodini kwake. Wapi? Aliuliza Lali na haraka haraka akakimbilia vyumba vya mbele. Kathe alitoka ndani ya chumba chake akiwa na mtoto mdogo kisha akaingia ndani ya chumba cha watoto. Alimbadilishia Risma mtoto kisha akatoka na PK kisha akaondoka zao. Huyu daktari mpuzi nini? Ananitishia mimi kisa nilikataa kwenda kwa dada eh? Alifyonza Lali na kurudi pale alipokuwepo. He, mbona mtoto amepinda, hakuwa amekaa hivi? Kumbe mtoto mdogo anajisogeza eh? Alitabasamu na alipotizama vizuri akajiuliza tena, mbona akawa mweusi tena ghafla? Rins alikuja na Lali alimuuliza, mbona kama anko wangu amekuwa mweusi ghafla au? Lins alimtizama na kumuuliza, amekuwaje mweusi, mbona bado mweupe? Ndiyo ni mweupe ila sio kama mwanzo na au ametubadilishia mtoto. Lali jamani, alisema Collins na bado aliingia nesi na kumbeba mtoto. Bro, huyu mtoto kama sio wetu bana. Wa nani sasa? Aliuliza Lins na Lali alimfuata yule nesi kisha akambeba mtoto na kumtizama. Huyu bwana sio wetu. Alimuinua mguu na hakuweza kumkuta na kile kifaa kilichokuwa amevuka mguuni. Si nimesema huyu si mtoto wetu. Sasa kile kitu chake cha mguuni kiko wapi? Aliuliza Lali na nesi alitizama alipotoka na alikiokota na kumwambia Lali, this is it, akimaanisha ndo hichi hapa. But this baby is not ours, akimaanisha kwamba huyu mtoto sio wa kwetu. What do you mean by that? Akimaanisha unamaanisha nini kusema hivyo? Our baby was too white but this one looks at his color, akimaanisha kwamba mtoto wetu alikuwa ni mweupe zaidi lakini huyu hapa, embu mtizame. Vipi, kuna tatizo? Aliuliza dokta. Huyu sio mjomba wangu mimi. Na mimi nimekaa na mjomba wangu hapa, alikuwa ni mweupe sana. Au yule dokta alimkumbuka PK na kusema, huenda walimbadilisha waliponiita. Anaitwa nani? Aliuliza dokta na Rins alijibu, Lali, hospitali yetu ni kubwa sana na hainaga tabia za namna hiyo. Ila kama una wasiwasi tunaweza kuthibitisha ya kuwa huyu mtoto ni wenu. Nifuate. Lali alimpatia nesi yule mtoto kisha akamfuata Dr. Rose aliyempeleka ndani ya chumba cha watoto na kumruhusu amkague mmoja mmoja tu. Wakati Lali akifanya hivyo, naye PK alifuta video iliyokuwa imewarekodi wakiwa wanafanya tukio lile. Lali aliwakagua mmoja baada ya mwingine na waliisha wote. Alitoka baada ya kumkosa na kumrudia yule mtoto aliyesimama na Collins. Haya, umeridhika sasa? Aliuliza Collins na Lali alibaki kumtizama yule mtoto. Huyu mtoto bwana sio. Lali, kama hujaridhika tunaweza kukupeleka chumba kinachorekodi kila tukio linalokuwa linaendelea hapa ndani katika hospitali yetu. Ndiyo, twende huko. Lali aliita Collins na Lali jibu, huyo sio bwana, eh? Yule alikuwa ni mweupe eti bro. Ni sawa Collins, mwache jiaminishe. Dr. Rose aliongozana naye hadi CCTV room na baada ya dakika 10 Lali alitoka akikuna kichwa chake. Au uwaga wanabadilisha rangi wakisha kaa kwa muda kidogo eh? Ndio hivyo, na hiyo pia hutokea, alijibu Dr. Rose na Lali alirudi ndani ya chumba kile cha dadake akiwa na mawazo. Nini Lali? Aliuliza Karisma ambaye hakuambia chochote kitu. Lali alifyonza na kumtizama yule mtoto. Mbona unanifyonzia mtoto wangu mimi? Hujampenda au? Aliuliza Karisma na Lali alitaka kuongea ila Collins alimkanyaga. Alizani wa kike, sasa ulivyomletea dume ndio umemkera. Kweli? Aliuliza Risma na kutabasamu. Ndio, alijibu Lali kwa sauti ya kutokuridhika kabisa. Au ni wakague madokta wote nini? Alijiuliza na kutoka haraka haraka. Dr. Rose, embu niitie madaktari wote niwaone usoni mwao. Yule nilimuona usoni kabisa. Sawa, alijibu Dr. Rose na Collins alimwambia, haina haja, embu wewe nifuate huko. Alimshika Lali mkono na kumtoa nje ya hospitali ile. Ilipita miezi 4 na Lali hakuonekana kumfurahia mtoto yule hata kidogo yani. Lali, embu nishikie basi jamani mtoto mara moja, mbona humpendi anko wako jamani? Ah, mimi nina kazi zangu bana, alijibu Lali na kuondoka zake. Na kuambia Collins akija namwambia. Lali alisimama na kumfuata mtoto kisha akamchukua na kuelekea naye chumbani kwake. Alimtupia kitandani na kumtizama.
Yule wa kwetu alikuwa ni mweupe kabisa, huyu anaenda kuwa mweusi huyu. Kuna mpuzi tu katubadilisha mtoto leo, lazima niende kwenye ile hospitali nikaangalie list ya madokta wote na watoto waliozaliwa kwa siku ile. Lali jamani, mbona mtoto analia sana, umemfanyia nini? Aliuliza Risma, na alipoingia alimkuta akiwa kitandani na Lali alikuwa yuko busy na simu yake. Risma alimpiga kibao. Kama hukutaka si ungemwacha tu, kwa nini sasa unamchukua mtoto wangu alafu unakuja kumtupia kitandani kwako? Aliuliza Risma na kuanza kulia. Sasa si usinipe hilo mtoto lako mimi, silipendi mimi bwana. Risma alimpiga kibao kingine na kumtaka Lali akusanye kila kilicho chake na atoke ndani ya nyumba yake. Toka na uondoke hapa. Yaani heri hata nijue nipo mwenyewe kuliko tu na kukaa na mtu asiyekuwa na msaada kwangu. Toka kwangu, ondoka. Naondoka. Ndio, baki na litoto la watu hilo. Ndio, sio wako, hivyo lazima umwite mtoto wangu ambaye ni litoto. Toka sasa. Lali aliacha simu yake kitandani na kisha alichukua begi lenye nguo zake na vitu vyake alafu yeye akaondoka zake. Risma alifunga mlango kwa nguvu huku akiupigiza. Lins alirudi usiku sana wa saa 3 na alimkuta Risma akiwa yuko nje. Nini shida? Kwa nini uko nje? Lali ameondoka eti nyumbani na simu ameacha kabisa. Risma alijieleza kwa kilio na kumkumbatia Collins. Kwa nini ameondoka? Nilimpa Pasco amshike, sasa yeye akaenda kumtupia kwa kitandani kwake na kucheza tu game akimwacha mtoto akiwa analia tu. Ndio nikamwambia kwamba aondoke na yeye akaondoka kweli. Nilishakwambia kwamba usimpe Lali mtoto, hukunisikia au? Aliuliza Collins na Risma alisema. Sasa Maria kitoka kidogo nikamwambia tu anishikie tu mtoto, nilikuwa naenda kuoga tu. Hata kama nilishakataa Lali asipewe mtoto au kunisikia? Aliuliza Collins na kutoa simu yake akapiga mara. Yes, is Lali there? Ndio, Lali yuko hapo. Oh, okay. Give him the phone. Akimaanisha sawa, mpatie simu. Rudi nyumbani, fanya haraka. Collins alitoa maelekezo hayo na kukata simu. Anakuja? Aliuliza Risma. Ndio, alijibu Collins na kumshika mkewe kisha kuingia naye ndani. Lali alirudi nyumbani na kukutana na Collins. Collins alimtizama bila kumsemesha, naye Lali alisalimia tu kisha akaelekea chumbani kwake. Rinsi, nimesikia mtu anafungua mlango. Amekuja eh? Ndio, alijibu Collins na Risma alihitaji kumfuata. Mwache mtoto mwenyewe. Kwa nini? Si naenda tu kuongea naye kidogo tu na kumpa chakula. Nimesema hivi, mwache mtoto mwenyewe. Haya, alijibu Risma na kusimama. Huo ni mwisho wa sehemu ya 5 ya simulizi Ndugu wa Mume. Aise, nachokiona hapa bila shaka Kathy atakuja kumtumia huyo mtoto wa Risma kuweza kuthibitisha kwamba yule mtoto wa Risma ambaye anaishi kwa Kathy ndio mtoto wa Collins, na mwisho wa siku atasema kwamba mtoto aliye naye Risma ni wa Robert. Kwa hiyo ikimaanisha hiyo kila mtu arudi kwa mume wake kwa sababu kila mtu ana mtoto wa mume wake. Lakini ukweli ni kwamba mambo yalipishana. Umeona bana. Kujua yaliyojiri zaidi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Ukiingia ndani ya SMix app naipata mpaka mwisho, lakini ukituchekia kupitia WhatsApp 0677 062012 utaipata pia simulizi mpaka mwisho kabisa. Tukutane huko katika sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea. Chao.